Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Tuimbe wote, tuimbe wote tena, bado sijasikia.
Wefala ngekuwa na uwezo wala ingeteketea.
Sema tena, mwambie tena, imba tena, we ni nani?
We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie.
Awote.
Kwenye maisha kuna vitu vingi vinatokea sana. Kuna wakati watu wanajiuliza hivi mapenzi ni nini? Mbona kuna watu wengine yanawafurahisha, wengine yanawaliza. Haya mapenzi ni kitu gani? Nikakutana na clip ya huyu mzee akiwa amefanya challenge ya wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi mjini, na akawa ameufanyia kwa hisia sana. Comment zikawa nyingi, kuna wengine wakasema huyu mzee kidogo nadhani mnaelewa comment za Watanzania. Wengine wakamwita mzee wa ovyo, wengine nini. Mimi nikafanya jitihada za kumtafuta na hapa nimempata na niko naye na tunaenda kuzungumza naye. Kikubwa ambacho mimi nakusii, endelea kufuatilia sisi BinaTv ili tukuletee vitu vizuri hivi ambavyo tumekuwa tukikuletea kila siku. Tuko na mzee hapa, mzee Shamo, mzima kabisa, mzima.
Marahaba mwanangu. Salama kabisa.
Sasa si nikupe pole kwa sababu nashindwa kuelewa kwamba nini kinaendelea kwenye maisha yako sasa, kwenye kile ambacho umekifanya ambacho kimekutrendisha kila page ya udaku wapi unapostiwa sana. Kwanza kuna mtu anataka kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Saidi Kibore.
Ni mzee wa hapa hapa da.
Ni mzee wa hapa kishughuli shughuli, lakini kwetu hasa ni Kigoma. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Ni Mhua.
Mimi ni Muha, natokea Kigoma, eneo linaitwa Kibirizi, ndio nyumbani kwetu.
Ila huku ndani kwenye mihangaiko ya
Mihangaiko, ingawa nimefika miaka mingi sana.
una muda.
Muda mrefu sana.
Una miaka mingapi da?
Nimekuja hapa mwaka 85 ndio niko Dar es Salaam.
Ndo upo da. Ulikuwa kijana kipindi hicho.
Kijana kijana bado mbichi kabisa.
Shababi kabisa.
Kabisa.
Aise, niambie kwanza tuanzie hapo kwenye miaka hiyo ya 80 na ngapi umesema umekuja da 85 mpaka sasa hivi upo da.
85.
Hivi kipindi kile na sasa hivi utofauti wa da ukoje?
Utofauti ni mkubwa, ni mkubwa sana kwenye kila kitu, ni mkubwa sana kwenye watu, miundombinu, tuseme kila aina vile imetofautiana sana
Kila yes. Watu wamebadilika tofauti na kipindi kile ambacho
sana kabisa sana, mabadiliko ni makubwa kabisa, kubwa mno, kubwa mno.
Ongezeko la watu. Kipindi kile hawakuwa wengi kiasi hichi.
Wakati ule watu walikuwepo, lakini sio kama sasa hivi. Sasa hivi imezidi, sasa hivi watu wengi sana.
Kuna mtu ataka kujua bana, Mapromo muulize ye mzee alibahatika kununua kiwanja, kwa sababu anasema bana, mzee asije kawa alikuwa mtu wa totozi akashindwa kununua hata kiwanja ambacho amejenga, wenda sasa hivi anamiliki mijengo na vitu kama hivyo. Hebu tuambie kipindi hicho, najua ardhi ilikuwa bei nafuu sana huko, wapi wapi huko nje ya mji palikuwa bado hapajafikiwa kwa sababu watu walikuwa wachache. Kwako ulifanikiwa?
Mimi nilikuwa na nyumba 4.
Ulikuwa na nyumba nne.
Lakini kwa sasa hivi nina nyumba moja.
Nini kilitokea kwenye nyumba nne mpaka kumiliki nyumba moja sasa hivi?
Hili hasa lilonisikitisha kwenye huu wimbo ndio lilosababisha nyumba zangu zote tatu nikaziuza, nikabaki na nyumba moja.
Ziende. Nini sasa, kuna mtu ambaye anakutazama anataka kukusikia kwamba story ilikuwaje mpaka mzee ukapoteza nyumba zako tatu, sio kitu. Na kwanza nyumba zilikuwa wapi?
Nyumba zilikuwa sehemu tofauti tofauti. Temeke nilikuwa nazo mbili na hapa nani hapa tuseme ni Temeke yote hizo zilikuwa nyumba tatu na moja nyingine ilikuwa Kinondoni.
Sasa ikapelekea nini story, nini kipo nyuma ya nyumba zako kuuzwa au kuziuza wewe mwenyewe?
Ndio hii story hasa iliyonisikitisha kwenye huu wimbo.
Wewe wimbo baada ya wimbo
Mimi nimekuwa nasikiliza miziki ya vijana tofauti tofauti, kwa sababu sitaki kuachwa nyuma na wakati, ingawa mimi eji imekwenda.
Go. Lakini nasema nyumba sitaki kuachwa nyuma.
Lakini hasa nyimbo za huyu kijana Diameta, toka ameanza kutoa wimbo wake ule Kidampa, nimekuwa kila nikisikiliza mashairi yake yalikuwa yananichoma sana ndani ya moyo wangu. Sasa na huu wimbo aliotoa sasa hivi Wafala,
Wafala.
Nikasema wimbo huu wakati atakapotaka kwenda kuzindua, mimi lazima niende ase. Huyu kijana anaimba amenichoma sana, mashairi yake yananisikitisha sana.
Anaimba. Visha kunikutaga huko nyuma na nini hivi.
Sasa siku hiyo nikaenda kwenye uzinduzi wake. Ndipo katika kuanza kupiga huo wimbo na mimi nikaanza kusikiliza, nikajikuta tu pale nimenyanyuka, nikaanza kwenda kucheza. Lakini yale mashairi yalivyokuwa yanaimbwa pale, nilikuwa nahisi kama wimbo nimetungiwa mimi.
Ulikuwa kuhusu wewe.
Kabisa, nilikuwa naona kama unanihusu mimi vile. Maana nikiangalia na matukio yalionitokea na huu wimbo, nikajikuta sasa, yani pale ukiniuliza kitu gani kilichotokea pale, nakuwa kama sijui, kama nilipoteza fahamu vile. Nikajikuta tu siku zinazofuatia, siku mbili tatu, naona watu wananitumia klipu, wananipigia simu, nikaa sijui, wala nilikuwa sijui kama ninarekodiwa. Nilikuwa sijui kabisa kama ninarekodiwa. Yani yale nilikuwa nafanya vile kama vile nilikuwa nimepoteza fahamu hivi. Sasa ule wimbo jinsi ulivyokuwa, ile mashairi yanatoka, ulikuwa unanipa hamasa kweli kweli. Nakumbuka kule nilikotoka kule kwa maumivu yalionipata mpaka kuuza nyumba zangu tatu na moja tu.
Ulikotoka mpaka kuuza nyumba zako tatu, umebakiwa na moja. Pole sana mzee wangu.
Asante
Najua maisha yana vitu vingi sana, lakini mahusiano ndo chanzo cha wewe kuuza nyumba zako tatu.
kabisa.
Mahusiano,
Ni mahusiano.
yaani kwamba ulikuwa ni unauza na honga au ilikuwaje? Yaani ukimpenda mtu labda unauza nyumba ili uweze kumaintain kuwa naye, au kuna mtu anataka kujua hicho.
Mimi nilikuwa na mke. Huyo mke wangu nilizaa naye watoto, lakini baada ya muda fulani tukashindana. Kwa hiyo yule mwanamke akaondoka. Alivyoondoka mimi nikakaa muda kidogo bila kuwa na mahusiano. Lakini nikaona siwezi kuendelea kuishi hivi peke yangu, mimi ni mwanaume hivi, hata watu wataniangaliaje?
Peke yangu mimi ni mwanaume.
Lakini vivyo na mimi na mahitaji ya mwanamke. Ndipo sasa nilipokutana na binti mmoja.
Ulipojichanganya
Nikakutana na huyo binti
hapa hapa da sasa.
hapa hapa Dar es Salaam. Nilivyomwangalia tabia zake alizokuwa nazo, kwa kweli niliridhika sana. Nikaona huyu tutaanzia pale tulipoishia na mke wangu. Nilimpenda sana. Basi tukaanza maisha yetu, tukaanza kwa tunaishiishi katika mahusiano. Yule binti akapata ujauzito wa kwangu, kwa maneno yake, ujauzito wa kwangu, ya kwake
Wa kwako. Kwa maneno watu wazingatie neno kwa neno kwa
ule ujauzito, kwa sababu ujauzito wa mtu mwanaume, mwanamke si ndo anajua ujauzito wa nani?
yes, kwamba ni wanani. Yes.
Kwa hiyo alipata ujauzito, alikuwa na mahusiano, anajua ujauzito ni wa kwangu. Basi wakati tunaendelea kuishiishi, yule binti akabahatika kujifungua mtoto, kana mtoto baada ya kuwa anajifungua, basi wakati huo yule binti akawa amepata maradhi, akaumwaumwa sana yule binti, akaumwa, nikahangaika sana. Na wakati huo, elewa, wakati huo mimi tayari nimeshatoka kazini, sina kazi tena, nilikuwa nishakuwa mstaafu.
Au ulikuwa kumbe vipi hapo nyuma ulikuwa na kazi.
Nilikuwa na kazi, nikawa nimestaafu, unaona. Kwa hiyo nikawa sina kazi ya kusema kwamba hapa nimeajiriwa, hapana. Sasa
Unakula tu mafao yako.
pilika pilika zile za kumuuguza zilikuwa nyingi, nikahangaika kwenye mahospitali tofauti tofauti, tukahangaika huku na huku huku na huku, ikashindikana. Na mimi hapo ndo tayari pesa zinaanza kuisha, mahitaji yanakuwa ni mengi kuliko kipato ambacho nilikuwa, maana kipato kinabakia ni ile zile pension tu, angalau unaenda unachukua kidogo kidogo, sasa haitoshelezi. Alafu sasa inabidi sasa nimwangalie mimi kwamba kila siku, kwa sababu ni mgonjwa, inabidi mimi nimsimamie, kula dawa au kuhangaika huku na huku. Mwisho tukaona, tukakaa na mwenzangu, nikamshauri yule binti, nikamwambia bwana, kulingana na mazingira ambayo tulionao sasa hivi, na wewe hapo ni mgonjwa leo kama unavyoiona, na una mtoto, na mimi siwezi kuwa nakaa ndani tu kila wakati ninakuangalia wewe, ingawa kweli nimestaafu, lakini nahitaji angalau kurukaruka hapa na hapa, angalau kupata vijisenti kidogo, kwa sababu hatuwezi tukakaa hivi. Sasa tunafanyaje? Nani ataishi na wewe? Tukapata pale wazo kwamba yule binti afadhali arudi kwao kwanza, ili aendelee kuangalia hali yake inavyokwenda, alafu baadaye tujue tunafanyaje.
Basi yule binti ikabidi nimsafirishe, akaenda kwa mkoani Mbeya.
Ah, kwa mtu wa Mbeya.
Akaenda Mbeya. Alivyokuwa amefika kule, kwanza ni story ambazo mimi huwa sipendi kuzisimulia kabisa kwa sababu zinanitia machungu sana ndani ya nafsi yangu sana.
Upende kuzisimulia. Pole sana. Pole sana mzee. Mm.
Kwa nilofikia, kwa sababu mpaka maisha ninaishi sasa hivi yamesababishwa na hii story.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinaniuma sana.
Pole sana mzee wangu.
Umeniuliza nitakwambia.
Mm. Mm.
Basi akaenda yule binti kule kwao, akakaa.
Mm.
Wakati anakaa, si na mawasiliano na mimi, kinachotakiwa kule natuma pesa, yani kila kitu kilichokuwa kinahitajika kule nilikuwa natuma.
Mm. Mm.
Lakini sasa ikafika muda fulani nikaanza kuona kama kuna mabadiliko hivi. Nikipiga simu wakati mwingine inakuwa haipokelewi. Na hata kama miss call watakuwa wameiona, inaweza kuchukua hata masaa mawili mpaka matatu watu kunitafuta. Na wakinitafuta majibu yanakuwa ni mafupi tu. Nilikuwa nimeacha simu ndani, mimi mwenyewe nilikuwa hivi hivi. Sasa subiri nina kazi nyingi. Ilikuwa hivyo. Baadaye ile hali ikaja ikaendelea sana. Hadi kama siku nyingine nikipiga simu haipokelewi kabisa. Hiyo hali ikaendelea kiasi kwamba ikanipa mawazo, kwani kuna nini?
Mm.
Nikasema sasa ni vizuri kwamba ndugu wa yule binti mimi walikuwa wananifahamu kwa sababu nilikuwa niko naye. Nikasema hivi, lakini ninapoendelea kukaa huku sio sahihi. Hivi kwa nini nisiende wakati kwao wananifahamu mimi?
Yeah.
Kwa nini nisiende? Basi mimi nikafunga safari nikaenda mpaka Mbeya.
Mm.
Wakati nafika pale kwao, kwanza yale mapokeo tu yale nilivyopokelewa pale yakanitia, nikaona
Mm. Yaani mapokeo aliyekuwa sasa mke wako kwa kipindi hicho ambaye ndo mzazi mwenzako au mapokeo ya familia yake,
yani yeye si yuko kwenye familia yake, ni yeye pamoja na familia yake.
namna walivyokupokea, ukaona kuna shida ndani yake.
Yale nikaona hapa kutakuwa kuna shida.
Mm.
Basi sikujali, ikabidi nikaribishwe, nikakaa.
Na kipindi hicho afya yake ilikuwa inaendeleaje? Kwa sababu alitoka kwako akiwa mgonjwa.
Afya yake wakati huo ilikuwa imeanza kuimarika. Na mimi kwa kweli nilimkuta imeanza kuimarika. Basi nikakaa pale, nilivyokaa tukawa tunapiga piga, tunaongea ongea, tunaongea ongea, tunaongea ongea, tunaongea tunaongea tunaongea. Mwisho wa siku mimi nikamwambia hivi, kwa kweli nilikuwa sikwenda na mawazo ya kumchukua yule binti, ila yale mawazo ya kumchukua yule binti yalinifikia pale pale jinsi nilivyomkuta.
Mm.
Kwanza nimemkuta afya yake imeimarika kidogo, lakini na yale mapokeo yalinitia shaka. Nikaona huyu binti siwezi kumwacha hapa, itabidi niondoke naye.
Mm. Niondoke naye. Mm.
Nikamwambia mzee, bwana, kulingana na jinsi ambavyo ulivyo, mimi nilikuwa naona afadhali turudi wote Dar es Salaam.
Tuondoke. Mm.
Basi nilivyomwambia vile, alikaa kama sekunde 25 hivi 30.
Kukujibu.
Nikamwambia umenisikia? Akaniambia nimekusikia, lakini mimi siwezi kurudi Dar es Salaam. Nikamwambia kwa nini? Kwanza kabla ya hapo kuna kitu nimekisahau hapa kati kabla ya tukio hilo.
Eh.
Alikuja bwana mmoja hivi amejaa kama wewe hivi.
Mm. Alikuja wapi?
Alikuja hapo nyumbani kwao. Wakati alikuja wakati mimi niko pale, alikuja wewe.
Ah, wakati wewe umeenda yes.
Alivyofika pale yule bwana jinsi alivyopokelewa ni tofauti nilivyopokelewa mimi.
Eh, ni tofauti na wewe. Eh.
Kwa yule bwana alivyofika pale akasalimiwa, akasalimiana vizuri vizuri, bwana habari zako nzuri nzuri, karibu karibu. Akatoka yule bwana akaingia akamfuata paka pale alipo yule mtoto. Akamchukua yule mtoto akambeba.
Yule ambaye ni mwanao.
Mwanangu.
Eh,
Wakawa wanaendelea kusalimiana huku amembeba yule mtoto. Alafu akatoka naye nje. Mimi bado nikaa na mawazo mengi. Ndipo hapo sasa lilipokuja hilo swali la kumwambia bwana inabidi turudi Dar es Salaam.
inabidi tuondoke.
Akasema mimi bwana siwezi kurudi Dar es Salaam. Kwa nini?
Mm.
Akasema wewe elewa tu hivyo, mimi siwezi kurudi Dar es Salaam.
Mm.
Basi hilo swala la kurudi lilichukua muda sana, tulibishana sana. Lakini mwisho wa siku nikaona hata kama tukiendelea kubishana sidhani kama kuna maana yoyote. Nikasema basi kama ni hivyo, kama umekataa kurudi, basi nipe mtoto wangu mimi nirudi naye.
Mm.
Akasema mtoto gani? Nikamwambia mtoto gani?
Ah, yeye ndo anakuuliza.
Yeye ndo ananiuliza mimi, mtoto gani wewe ambaye unataka urudi naye Dar es Salaam?
Eh, eh.
Si mtoto wangu huyo. Yupi wewe una mtoto?
Ilikuwa siku mbaya sana kwako.
Yani mwanangu, kama ungeniona, nilisikia mwili wote kama umepigwa shoti ya umeme. Alafu nikajiona kama ninaelea kama sikanyagi chini. Nilikuwa nimekaa nimetulia namna hii, yani nimeingia baridi. Nikamuuliza kwa mara ya pili, hicho unachosema ni sahihi? Hebu rudia tena. Akaniambia hicho ulichokisikia ndicho nilichokisema. Wewe huna mtoto. Umemwona yule alombeba yule mtoto? Yule ndo baba yake. Baba yake kivipi? Akamwambia yule ndio baba yake.
Na mtoto hapo alikuwa na kama na umri gani?
Mtoto alikuwa ameshakuwa kuwa, alikuwa kama ana miaka nafikiri mitatu hivi, mitatu na kitu. Mitatu na kitu, kwa sababu alivyoenda nyumbani kwao alikaa muda mrefu sana, kwa sababu mtoto alimzalia hapa. Akakaa hapo afu ndo akaenda nyumbani kwao. Akanambia, bwana, mtoto sio wa kwako.
Na gharama zote ulikuwa unatuma na umemlea umefanyaje? Na unajua una mtoto Mbeya.
Tangu mimba mpaka mtoto anazaliwa na misukosuko yote aliyopata mama yake ya kuugua, kila kitu mpaka ameenda ukombea, mimi na maana nilikuwa nahudumia.
Ya kuugua.
Mwisho wa siku anakuja kuniambia kwamba wale mtoto sio wa kwangu. Nilikosa nguvu kabisa kabisa. Nilihisi kuchanganyikiwa. Yaani nilihisi kwamba labda dunia ardhi ipasuke niingie. Manake nilikaa na ukimya kama dakika fulani pale, lakini ule ukimya haukuwa ukimya peke yake. Ulikuwa ukimya ninakumbuka huko tulikotoka na ule mwanamke, mambo niliyomfanyia ule mwanamke, alafu anafikia mahala anakuja kuniambia kwamba ule mtoto sio wa kwangu.